Wasanii Haris Kiba wakati anataka kuwakaribisha wasanii muliwastopisha, mulimpa warning.
Mimi
Lakini Dulla Makabila ulimkaribisha kwa shangwe kubwa. Anakuja Dulla Makabila, watu mjipange, si na hivi.
Hot power. Hot power.
Wasanii ambao wameimba siku ile wa Zanzibar hawakupaswa wote kuimba. Kulikuwa na kundi la wale ambao lilipaswa kuimba. Yani kuimba, isipokuwa baadaye ikatokea wengine wakawa wamekuja nao waimbe. Sijui niseme nini kwamba wasanii hawa wa awali ambao ndo wanagenzi wa wachanga ndo wengi wao walipaswa waimbe pale. Wakongwe walikuja mwishoni kuingia katika ratiba. Kikubwa nataka niseme ratiba ilikuwa na mkanganyiko.
Hot power. Hot power.
Wasanii ambao wameimba siku ile wa Zanzibar hawakupaswa wote kuimba. Kulikuwa na kundi la wale ambao lilipaswa kuimba. Yani kuimba, isipokuwa baadaye ikatokea wengine wakawa wamekuja nao waimbe. Sijui niseme nini kwamba wasanii hawa wa awali ambao ndo wanagenzi wa wachanga ndo wengi wao walipaswa waimbe pale. Wakongwe walikuja mwishoni kuingia katika ratiba. Kikubwa nataka niseme ratiba ilikuwa na mkanganyiko.
Uone kama hii sasa inakuwa haiko na standard ile ambayo inahitajika. Tamasha kusema ratiba hapa, mtuambie ratiba ilikuwa ina mkanganyiko, mtu anakuja tu from nowhere, haipo kwenye ratiba, mnakubali aingie katika ratiba. Ndio ile ambayo sasa msanii anafika kudai dakika 3 4 5, mnakataa.
Ngoja nifunguke basi.
Funguka.
Ratiba ilitoka kwenye kamati ofisi ya makamu wa pili ya wasanii, ambao baadhi ya wasanii wengi hawakuwemo kwenye ratiba. Lakini kwa sababu ya kubebana na Zanzibar tulivyo, wengine walikuja nje ya ratiba, ikabidi wapate nafasi nao waimbe.
Ya chalini hii kutengeneza kitu kizuri.
Kutengeneza kitu kizuri ni wasanii wenyewe. Ukishaona wenzako wanaimba, wewe usiwe na mihemko au kuhemko kutaka kuimba au kiherehere cha kutaka kuimba wakati wenzako wanaimba.
Hot power. Hot power.
Cha kuambia wasanii au kuambia tasnia kwa sasa hivi tunataraji mambo mazuri yote ambayo tunayatengeneza na kuweka sawa ili tupate kitu kizuri. Rama B.
Waache uzushi, yani kwamba ukitaka kufanya kazi usiwe mtu wa bla bla. Kuzungumza umbea umbea, uzushi, hiyo haijengi. Kuwekeana bifu haijengi. Zamani tulikuwa tunafanya muziki tunawekeana bifu za kujenga, baadaye tunakutana tunagonga glass. Tunawaaminisha watu tumegombana ili tupate watu kwenye maonyesho yetu, na tulikuwa tunafanikiwa. Lakini bifu za leo watu mpaka wanaishia kwenye kurogana au kutaka kurogana, haijengi, na hiyo sio. Yani wasanii Zanzibar wasiwekeane bifu. Mtu akikuzidi amekuzidi tu, na wewe tafuta namna uweze kumzidi au onyesha kipaji chako. Mara nyingi ukitenda kile unachokitenda kitaonekana. Usitake kulazimisha vitu ambavyo wewe huviwezi, acha watu wafanye kazi, kaa pembeni. Ikiwezekana fanya kazi, kazi yako itaonekana. Lakini bifu, huyu kanibania, unabaniwa nini? Kazi haibaniwi. Kazi inajiuza. Ukifanya kazi hata usipopanda kwenye stage watu watakukubali. Sana sana watakuwa na hamu na wewe. Uking'ang'ania kuimba kuimba kwenye stage tu ukaona hutoki, basi wewe hufai, tafuta kazi nyingine. Ndio maana hata sisi wengine tulikimbia kwenye sanaa ya muziki kwa kuona wakali wamekuja, tukaamua kuswitch tukaingia kwenye mambo ya utangazaji na uandishi. Kwa hiyo sio wote, na muda unaacha pia, si kwamba yule wa miaka ile ndo atakuwa wa leo, na hata anayeanza pia kama hatafuata ile utaratibu na inavyotakikana hawezi kuwa msanii mzuri. Kwanza waache uroporopo, usnichi, kusengenyana, bifu haijengi. Yani tutakuwa tuna mark time, tuko pale pale, hatuendi mbele. Hilo ndio la msingi.
Hot power. Hot power.
Hapana, Lucky ndo mtu wa kwanza na wasanii wake ambao ndo walikuwa wamepata nafasi ya kwanza ya wao kuimba. Lakini nimekutana naye wiki moja kabla na wasanii na mkakati wa lile tamasha la siku ile la mkesha ilikuwa ni wasanii wachanga ndo waimbe. Wasanii wa kizazi kipya ambao ni wakongwe ilikuwa kama ajali kuja kuimba kwao, ingawa baadaye kuna sababu ya wao kuja kuimba. Lakini kitu kingine
Baby J kuimba kwake ilikuwa ajali mzee wangu. Riko single pale kafosi.
hawakulazimisha, wao walitakiwa waimbe kwa sababu lile tamasha sio la watu kama sisi.
Hot power. Hot power.